Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze serikali kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha mshikamano wa pande zote mbili. Swali langu la kwanza la dogo la nyongeza, kwa kuwa umeona kwamba haya yanaleta muungano mzuri, ni lini serikali itarejesha ligi ya muungano ili kuendesha kudumisha muungano wetu? Swali langu la pili, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni ikiwemo kwenye mchezo uliopita ambapo jana bodi ya Simba na Yanga, bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji.
Waheshimiwa, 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 ni haki ya mwenye swali kuuliza. Kupiga makelele kwenye bunge bila utaratibu ni kosa la kinidhamu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni na jana tumeona bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo, ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kwanza, sisi kwenye Wizara ya Michezo tunafahamu umuhimu wa kuwa na ligi ya Muungano na tuna hamu ya kuona ikirejea. Na kwa kuthibitisha hiyo, wizara zenye dhamana ya michezo za Tanzania bara na Zanzibar kwa miongozo ambayo zimeitoa, TFF na ZFF wameshaanza vikao vya kuona namna bora ya kurejesha ligi ya Muungano. Kama ambavyo nimesema, tuna hamu ya kuona ikirejea na tunatafuta namna bora tu ya kufanya isiingilie ratiba za timu ambazo zinazipitia sasa hivi. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika. TAKUKURU imeshakaa na chama cha wachezaji wa zamani, imeshakaa na chama cha waamuzi, vilabu vya ligi kuu, taasisi za fedha, kampuni za michezo ya kubashiri na wadau wengine mbalimbali. Nikumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na sisi jambo hili hatutaki kuliona likiendelea chini ya usimamizi wetu, na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu, ikiwemo kushirikiana na taasisi nyingine za kupinga mambo yasiyofaa kwenye michezo kama TAKUKURU ili kuhakikisha linakomeshwa kabisa. Asante.
Asante Mheshimiwa ofisa.